Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii hapa, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Mbele yako ni ex mchumba mpenzi wa Michael ambaye ana mpenzi mwingine huyo ambaye alimpelekea keki. Kiufupi, Michael alikuwa kwenye mahusiano na wanawake wawili, huyu ambaye unamwona mbele ya kamera na yule ambaye aliweza kumpelekea zawadi ya keki. Sasa huyu ameamua kufunguka mambo mazito, madudu, vitu vikubwa ambavyo pengine usingeweza kuvifahamu kuhusu Michael. Kumbe Michael anasambaza maradhi, kumbe Michael ana matatizo ambayo amezaliwa nayo. Hayo ndiyo unaenda kuyapata kwa bidada huyu ambaye hajataka kuweka sura yake public kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu, ingawa alikuwa anaendelea kuchiti na Michael. Cha muhimu na cha maana, bandugu, hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo utapata mkasa mzima huu ambao pengine Michael amejificha kwenye kivuli cha upendo wa kinafiki. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Safi kabisa.
Maisha yanaendaje?
Kawaida tu.
Kwa hiyo hujataka leo kuonekana kabisa.
Sipendi wala sitaki kuonekana.
Kiweke vizuri basi kitambaa, watu watakuona bwana, hapo ni mke wa mtu. Hatutaki kuonekana tunaharibu ndoa za watu sasa.
Sawa.
Vipi mume wako wa jambo sasa?
Hajambo.
Kwa hiyo kiufupi wewe una wanaume wawili, Michael na huyo mume halali. Labda nikuulize swali kwa manufaa ya mtazamaji. Ikitokea labda I mean inabidi ufanye tendo la ndoa na Michael, vipi mtu wa nyumbani nao unampa au unawapa siku zao kila mmoja?
Inategemea. Inategemea.
Inategemea na nini sasa?
Yaani inategemea tu. Lakini sio kwamba namzingatia sana mume wangu.
Unamzingatia sana nani, Michael?
Michael.
Mtazamaji, nadhani Michael unamfahamu kwamba ni yule kijana ambaye aliweza kupeleka zawadi kwa yule bidada ya keki, na ile keki ilionekana ina screenshot na vitu vingine kama hivyo. Kumbe Michael bwana na ex mwingine. Kwa mara ya kwanza Michael mnapeana mawasiliano na unaelewa kabisa kwamba huyu ni mume wa mtu. Ulikuwa umependa nini kutoka kwake ikiwa unaona na mchumba wake mwingine?
Michael kwanza yani ana vitu tofauti hata na mume wangu. Kuna vitu navipata kwa Michael na kwa mume wangu sivipati. So, yani mimi nimetokea kumpenda sana Michael kuliko mume wangu.
Michael ndo tuseme the top kwako. Mume wako amekuoa kwa mahali au mmesogezana muishi maisha ya Dar es Salaam?
Kwa mahali.
Kwa mahali kabisa. Lengo kubwa ni nini? Kwamba unamuona Michael kwa the way ambavyo anamdhalilisha yule mdada, unamuona ni malaya au unamuona ni mwanaume wa aina gani?
Yaani sijui hata nimweke kwenye kundi gani, maana mimi mpaka kukaa hapa kukubali mnihoji, sijapenda kile kitu. Ndio maana nimekubali, nipo tayari kuongea na nyie na kufunguka kwa kila kitu.
Michael huyo Michael. Mtazamaji, kama ambavyo umesikia kwamba yeye ndo anafunguka kila kitu, so utayajua mengi usiyoyajua. Michael anaonekana ni mtu ambaye tuseme hana mapenzi ya dhati. Vipi kwa upande wako, nakupa yale mahaba ambayo pengine ulitegemea kupata kutoka kwake, au kwa sababu umeona kitu kutoka kwake ndo inakulazimu wewe ndo umpende zaidi kuliko yeye kukupenda wewe?
Michael ana vitu vya tofauti, ila kusema kwamba eti mimi anaweza akanipenda 100%, hiyo sidhani kama ananipenda 100%, maana huwezi kama mwanaume huwezi kuoa wanawake wawili afu ukasema kwamba eti wote utawapenda yani asilimia ile ile. Kila mtu atakuwa na asilimia zake.
Maanake kila mtu I mean, unahisi wewe na huyu ambaye alipelekewa keki nani alikuwa anapendwa zaidi?
Sasa mimi hapo sijajua, maana hata mimi ingefika birthday yangu ningehitaji zawadi.
Ungehitaji zawadi angekuletea.
Kwa na yule naye birthday yake kapelekewa zawadi. Kwa hiyo sasa sijajua. Yaani hapo sijajua, labda yeye ndo angesema kwamba mimi unampenda asilimia hivi hivi. Kwa kila mtu ana play part yake.
Wewe ni mke wa mtu na ukizingatia mke wa mtu ni mtu ambaye analindwa, anachungwa sana. Mara kadhaa umetuambia Michael alikuwa anakuita mwende loji mkafanye masuala ya kiutu uzima zaidi, tuseme masuala ya kimahusiano zaidi. Ulikuwa unahisi uko sawa au upo wrong? Yaani unaondoka unamwacha mume wako unaenda zako guest. Ulikuwa unahisi upo sawa au upo wrong?
Yaani jamii inayonizunguka sio vizuri, sio vizuri, ila tu kwa sababu yani ni kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwaona yani ni sababu tu imetokea basi.
Siku ambayo mume wako alikufumania, umesema alikupiga sana kisa Michael, still ulisema Michael huwezi ukamwacha. Kwa nini unamng'ang'ania Michael na unajua kabisa hawezi kuwa mume wako wala hawezi kukuoa?
Yaani mimi nimeridhika na Michael, yaani hata awe na wanawake 1000, mimi nimeridhika naye tu. Kwa kuna vitu navipata ambapo kwa mume wangu sivipati.
Vitu adimu. Vitu gani bwana? Tuambie pengine mtazamaji pia anatamani kujua.
Siwezi kukuambia yote.
Kidogo.
Lakini kidogo tu ambavyo mume wangu mimi kabisa, mume wangu mimi, yaani yeye yupo busy na mambo yake.
Yupo busy na kazi, anatafuta maisha.
Yupo busy sana. Yeye anatafuta maisha. Lakini sasa Michael nikimuomba nikae naye hata masaa mawili au yeye akinihitaji, kuna zile moments naziona, ila hata kama mume wangu akiwa na muda na mimi hazifanyi kwangu.
Swimming pool mnaenda kuogelea wote na vichupi na kila kitu.
Kawaida.
Kwenye maji mnamaliza. Mke wa mtu, mna watoto wangapi kwa mume wako?
Na mtoto mmoja.
Amezaa mtoto mmoja. Ikitokea labda, kwa sababu wanasema matokeo ya mapenzi huwaga ni vitu viwili, aidha starehe au kufanya, I mean kupata familia. Ikitokea mmebahatika, kwa sababu pia ni neema hiyo, ukapata mimba ya Michael, utawasilisha vipi kwa mume wako? Au ndo utampa mume wako, ila mwisho wa siku mtoto atakuwa wa Michael?
Yaani hata kama nitamdanganya mume wangu kiasi gani, ila ukweli tu utabaki pale pale kwamba mtoto ni wa Michael.
Yaani utafunguka, utamwambia au utamdanganya kwamba hii mimba ya kwako bwana?
Akubali, akatae. Sasa inategemea yupo kwenye situation gani.
Good. Yani yupo feeling, yani anajisikia tu vizuri, ana amani na wewe, anakuamini, anakupenda, hawezi kukupoteza, hawezi kuishi bila wewe. Utampa taarifa hizo kwamba ni wa Michael?
Kwa hivi karibuni, yani kwa mfano ndio ikatokea sasa ndio ipo hivyo. Siwezi kumwambia kwanza. Yani siwezi kumwambia, inabidi nimtafutie muda, yuko poa, afu then nimwambie. Maana kosa, yani huku nyuma sasa kunipiga na kosa ni la Michael. Kwa hiyo baadhi ya vitu atakuwa anavielewa, anaelewa. Kwa hiyo yani
Umetuambia kwamba uliweza kupata mimba ya Michael, lakini Michael alikushauri mtoe, na kwa hiyo kwa sababu unampenda ulikubali. Ulikubali kwa maana ipi? Kwamba yani ulikubali kwa maana ipi? Kwa sababu kama mtu unampenda maana yake upo tayari kumpa hata mtoto.
Kwanza nilifikiria mambo mengi. Namjua kabisa Michael kwanza hajatulia. Kwa hata
Hivi ana hela au hana hela?
Kwa kawaida tu.
Ulijua hana hela, yani I mean ulijua hajatulia kingine?
Michael hajatulia. Hajatulia, ila kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake. Kwa hiyo yani basi tu.
Ukaona sio mbaya nifanye abortion maisha mengine yaende.
Maana mimi mwenyewe kwa wakati huo sikuwa tayari kufanya vile. Japo ninatamani sana kuwa na mtoto na yeye.
Tamani kuzaa na Michael.
Hata kama ikitokea Hata kama ikitokea basi mimi yani labda nimefariki, yeye labda ndio hivyo hayupo.
Michael unawapa nini hawa?
Kuna kuwepo na alama kwamba huyu nikimuona mtoto naona Michael yuko hapa.
Kumbukumbu. Alama isiyofutika. Unampenda sana Michael, mke wa mtu.
Nampenda sana.
Huyu bwana ni mke wa mtu na anampenda sana Michael. Sasa wanaume kwenye hapo pia tujitafakari, kama mwenyewe kuna mtoto wa mtu anakuzimikia huko, chunga sana, hakikisha utoki na wake za watu, kwa sababu ukitoka na wake za watu unaweza kukuta, I mean, mke wa mtu anazama kwako, na akizama kwako bwana ndo mambo yale yale unakuta, I mean, mtu ana fall in love, si ndio anasemaga hivyo eh? Yes bandugu. So hakikisha umesubscribe ili uwe nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mkasa ndo kwanza unaanza. Bidada hapa umetuambia ni mke wa mtu. Unahisi ndoa yako upo tayari kupokea kwamba, yani upo tayari kuona ndoa yako ikivunjika?
Yaani kwa ninavyompenda Michael, nipo tayari kwa kila kitu.
Ndoa hata ivunjike.
Hata ikivunjika tu, lakini
Ikitokea Michael leo hii amesema hakutaki, hakuhitaji, amekuchoka, anataka kuwa na mwanamke mwingine. Kwa upande wako utaamua kuwa ubavu wake bado, hata kama ubavu hewa, au utafanyaje?
Ubavu hewa. Mpaka kwa sababu mimi nampenda kwa kile kitu alichonacho.
Yani, I mean, Labda kipotee.
Labda kikipotea, lakini japo najua hakiwezi kupotea.
Kitu adimu. Lakini watu ninaweza kukuta kitu adimu, lakini watu pia wanazeeka, wanakuwa, wana nini, vitu vipo vingi. Anaweza kazeeka pia ukaona hicho kitu adimu pia yenyewe kimepotea.
Hayo tumwachie Mungu.
Kweli.
Sitaki atokee hayo.
Wewe unapenda wanaume wa aina gani? Mbona kama vile kuna kodi fulani unataka kutuambia afu hutaki kutuambia? Yaani unapenda awe, I mean awe mzuri, I mean awe handsome boy, awe na pesa, awe kwenye kazi yuko vizuri, yani kwenye masuala ya fire.
Yaani mimi mwanaume ninayemtaka mimi, yaani mimi sipendi mwanaume mzuri kwa sababu Mzuri atanisumbua. Atanisumbua. Si unaona Michael anavyosumbua watu. Cause ni mzuri sana. Yaani ni handsome.
Handsome.
So yani kila mdada aliyekamilika akimuona tu, that's why anavutiwa na yeye.
Kama ulivyovutiwa wewe.
Mimi nataka tu wa kawaida. Sitaki mwenye hela sana, maana ukiwa na hela utaninyanyasa. Nataka tu kiwango cha kati basi.
Ila kwa Michael umezama mazima, umefall in love, si ndio?
Maji amenifika hapa.
Na ni mke wa mtu.
Na ni mke wa mtu.
Mtazamaji, huu mkasa kiukweli hauwezi kuwa rahisi. Ni mkasa mzito ambao pengine watu wengi umeweza kuwasababishia kuto kuelewa nini maana ya hichi ambacho kinaendelea. Umetuambia wewe ni mke wa mtu na upo tayari kwa lolote ili mradi Michael aweze kuwa na wewe katika maisha yake yote. Na Michael inaonekana ni mwanaume fulani ambaye kinyasi, yani malaya malaya hivi, huogopi labda maradhi, I mean, huogopi kushushwa thamani, huogopi kujizalilisha, huogopi kupoteza utu wako, yani huogopi vitu kama hivyo kibinadamu kabisa.
Labda niseme kitu. Unajua mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Ukishampenda mtu mkapendana, ila yani kuna muda unaweza unachoka, ukishachoka basi unaamua tu utulie. Kwa mfano ikija ikatokea Michael, najua kabisa kwamba yani yeye hapa hapa na kila sehemu anagusa. Kwa hiyo kuna njia ambazo tunazitumia nikiwa mimi na yeye ili mimi nisizulike. Abaki na vyake na mimi nibaki na vyangu.
Nini kwamba mnatumia kondomu kwa maana kwamba mnapunguza utamu?
Hiyo ni siri.
Sasa ndio kinga pekee au labda kuna dawa na nini?
Ni hivyo hivyo tu.
Na mnatumia dawa lakini kondomu hamtumii.
Tunatumia.
Sasa kondomu zinapunguza utamu jamani.
Achana nayo hayo.
Hatari. Kuna uzazi labda wote wa mpango unautumia labda kwa ajili hata kama sio ya Michael, kwa ajili ya mume wako.
Kwa mwanamke yoyote ni hiyo ni kawaida.
Kwa hiyo unatumia. Mtoto wako ana miaka mingapi?
Natumia. Ana miaka 4.
Vipi, una mpango wa kuongeza lini au ndo unamtegeshea Michael, unamsikilizia Michael hapo?
Namtegeshea Michael. Nikishapata nitamwambia. Ila akitaka tena tutoe siwezi. Ni bora tuachane kwa sababu ninajua nina alama yake nimebaki nayo.
Kwa sasa hivi mume wako huwezi hata iwaje ukambebea mimba yake.
Tunaye huyo mmoja anatosha.
Kwa huyu mwingine utamwambia mume wako kwamba wa kwake au utafanya?
Yaani yeye mwenyewe alishaniuliza, alishanipiga, alishafanya nini? Nimeshamwambia yani Michael mimi kuja kuachana naye. Labda nije tu, labda ukitaka nitulie mimi, niache tu na Michael. Nipate hiyo mimba nizae. Yaani kishazaa tu mtoto wake, yani mtoto wa Michael. Mimi nitatulia. Utaona narukaruka.
Ila wengine wote unaweza kuzaa na mume wako tu kai.
Mpaka sasa nimpate huyo.
Huyu ambaye na Michael. Washikaji, sijui watazamaji mnayenitazama huku, unaweza kuelewa kwamba mwanamke ndio kiumbe pekee ambaye anaweza kaamua kuzalie au asikuzalie. Mapenzi ya Mungu ndiyo yapo, lakini mwisho wa siku yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho ambaye anaweza kaamua kwamba akuzalie au asikuzalie. Na mume wako upo kwenye ndoa miaka mingapi? Tuseme kama anniversary mnataka kufanya, mnafanya miaka mingapi?
Mume wangu miaka tulioana tuna miaka kama almost miaka kama 6.
Miaka 6. Na Michael toka umekutana naye mna muda gani?
Michael ndio kwanza tuna miaka 2.
Unajuta kuolewa na mume wako huyu ambaye amekuoa?
Sijuti. Sijuti. Maana kuna muda hata kama nikimhitaji Michael, siwezi kumpata kwa muda ule. Naye anakuwa kwenye mambo yake. Kwa hiyo yani hivyo yani. Basi.
Kwa hiyo kiufupi wewe mume wako hajawahi kukutosheleza mpaka pale ulipompata Michael, si ndio? Hajawahi kukutosheleza.
Hajawahi.
Ila kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema ukiona mke analalamika kwamba mume wake hamtoshelezi, basi kumbuka na yeye mke, I mean mke pia naye huwaga hatoshelezi. Na kama unamlalamikia kwamba mume wako hakutoshelezi, maana yake wewe mwenyewe una vitu adimu sasa.
Hapana, kama nilivyokuambia kwamba yuko busy sana na kazi. Yaani yuko busy. So kuna muda hata kama nikiwa namhitaji mimi kama mke wangu, yaani mimi kama ndo mke wake, namhitaji. Hata kama tusipofanya hivi vitu vingine, basi nahitaji tu karibu wake, story nini.
Story, umbea, wanawake mnapenda umbea.
Yaani yupo busy sana. Yupo busy sana. Kwa hiyo naweza nikakaa naye hata dakika 5, dakika 5 nyingi sana. Mara simu nimeitwa, mara sijui nini. Yaani kwa hivyo yani ndio inavyokuaga.
Wazungu wanasema love is voluntary of heart. Kwa hiyo kiufupi, huyu moyo wake umekuwa ihari kwa kumpenda Michael, haujawa ihari kwa kumpenda, I mean, huyo mume wake ambaye amemuoa. Life is too short. Unahisi Michael anakupenda kama unavyompenda?
Yaani mimi hilo hata sijali. Yeye anipende asinipende, lakini mimi ndo hivyo, mimi ndo nampenda sana. Na naelewa hilo kwamba kama nampenda, yaani anajua kabisa kwamba mtu fulani anampenda.
Kwa majina unaweza ukasema labda au unaogopa?
Jina langu? Hapana.
Kweli.
Siwezi.
Huwezi kabisa. Unaogopa. Au mama nani? Maana yake kuna mama nani wapo wengi.
Mama na.
Au unaitwa mama na. Ila mzuri Michael ana enjoy.
Kawaida tu.
Tazama hisia si haba mtoto. Mtazamaji na